Kaka Saidi.
Idi, wacha utapeli, kaka Saidi, punguza uongo.
Ehe.
Oya, nakwaje kwaje huko?
Ishakuwa vipi Esco bana?
Mimi niko chonjo kabisa my brother, niko fresh.
Uko poa? Kaka Saidi alienda wapi mzee?
Kaka Saidi aliingia mitini, maana mipako ilikuwa mingi.
Eh.
Mitaani anaambia, "Oh, kaka Saidi ndo yule, ndo yule bwana."
We, hii story ilikuwa ukweli ama ilikuwa ubunifu wako mzee?
Hiyo ni kweli.
Eh?
Hiyo ni njeri hiyo.
Ah.
Jamani nitapeli kweli kabisa.
Alikutapeli?
Yaani ona hiyo kaka Saidi mpaka ule sister yake nilienda mpaka kwao nikabisha nikapata dem fulani.
Ndio.
Unaona akaniambia, "Ah, vipi wewe ndo Escobar?"
Eh.
Nikamwambia, "Eh, ndo mimi kwa huyu jamaa vipi namtafuta sana."
Esco, wewe. Anyways, karibu sana Msenangu FM.
Yeah.
Hapa ni Msenangu Exclusive. Mimi wananiita Lemi Lito Sogohe.
Usogohe kama re.
We Esco, Matilda uko vipi?
Na. Matilda amekuwa yuko miaka 10 saizi.
Mhm.
By the way, mtoto wangu saizi anafanya exam ya CBC class 6.
Wow.
Na namtakia mchana mwema kabisa, atoboe bwana, aingie hiyo junior secondary.
Ndio.
So yupo fresh.
Safi. Mara mwisho Esco kumnunulia zawadi mpenzi wako ni lini?
Mara mwisho sasa tuko mwezi wa 11, kitu kama mwezi
Mm. Ah, wewe ununue tayari zawadi.
kama hii hainikomu wewe.
Eh, ah, ah.
Najua hii.
Kwa hivyo mara mwisho ilikuwa lini?
Bwana. Ilikuwa birthday yake kama mwezi wa 7 hivi.
Toka birthday mpaka saizi.
Mwezi wa 7 mpaka saizi. Yuaelewa kila kitu yeye mpenzi wangu bwana.
Eh.
Najua it's hard man, so rahisi. Hapa na mavazi anapata, maisha yanaenda fresh, basi bora.
Eh, lishe. Mm. Anyways, Esco, tuseme ndo umerudi sasa rasmi kwenye game.
Ya, nimerudi.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana mapokezi.
Watu wengi sana wamekuwa wametamani test yako, flavor zako mzee.
Ya, nashukuru sana.
Tuanze tu, tumeona Susumila amechangia sana, mchango wake ni mkubwa sana kukuregesha kwa game eh?
Kweli kabisa.
Labda unaweza mzungumziaje Susumila kwa sekunde kama 45 hivi?
Ya. Naweza sema kwamba Susumila ni mtu ambaye yuko na roho nzuri na ni mtu ambaye hapendi kuona msanii mwenzake akididimia.
Mhm. Mm. Ndio.
Unaona, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alinipigia simu.
Mhm.
Kwanza mimi nilimapproach, nikamwambia mimi niko na idea nataka kufanya hivi na hivi na hivi, but mimi sasa nikakaa sana.
Ndio. Mm.
Unaona, so yeye akaona Escobar amekaa sana, acha nimpige simu. Escobar vipi? Naona umekaa sana, kuna verse hapa nitakuja nikie katika ngoma yangu.
Mhm. Ndio.
Unaona, so ni mtu ambaye man ana roho safi ya usaidizi na anaweza kufanya wewe yani, na pia anakushauri.
Ndio.
Oh man, sasa game iko hivi, kwa hivyo wewe kaa hivi, twende hivi.
Mm.
So namshukuru sana, ni mtu mwingine clean heart.
Yes.
Yeah.
Toka sasa hivi kushike mkono, unaona ni vitu gani vimebadilika katika safari yako ya mziki?
Naweza sema toka tushikane na Susu, naweza sema muziki wangu kwanza, style yangu muziki imechange.
Mm.
Unaona, ambao ni style ambao watu wamependa sana.
Ndio. Ndio.
Alafu pia katika promotion yangu zamani mimi nilikuwa sifanyi full promotion, lakini sasa hizi amenitia nguvu fulani ambayo yani nafanya promotion.
Ndio. Unafanya promotion.
Unaona Susumila promotion zako ukicheki ni za nguvu sana.
Ndio. Kabisa.
Unaona, huwa hacheki na muziki wala akitoa nyimbo huwa anaipromo.
Mm. Biashara biashara.
Biashara biashara. Na pia hiyo biashara umetaja pia amenitia katika hiyo, katika music ni business.
Eh. Eh. Ndio.
Unaona, so lazima ufanye hivi na hivi na hivi.
Mm.
Yeah. So ni mtu ambaye yuko good.
Ana mchango mkubwa.
Ana mchango mkubwa sana katika muziki wangu.
Yes. Escobar, ni vitu gani wewe vikiongelewa kukuhusu hata ukavisikia huwa havikukeri kabisa?
Jambo la kwanza naweza sema kwamba watu wakisema Escobar amerogwa na Susumila, nakuta kumbe hizi ni story tu.
Eh? Eh.
Mara sijui Escobar sijui anko si conductor anasema jamaa mambo gani haya?
Mm. Eh.
So nakuta ni mambo ya kawaida, watu wanaongea.
Ndio. Mm.
Unajua huwezi pangia mtu kitu cha kuongea.
Ndio.
Mtu ataongea kile kitu anachofeel mwenyewe.
Ndio.
Na mimi najua ule ukweli uko wapi. Susu ni mchizi wangu, Susu ni rafiki yangu, yani yeye ni my brother from another mother.
Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
So hivyo vitu mimi hata vikaongelewa vipi, huwa hata vinishtui wala sishtuki.
Mm.
Yani ndo nakuta kwanza unapata nguvu zaidi ya kufanya muziki fresh.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo Susumila wewe hajakuroga.
Kabisa yani hamna.
Esco, sema ukweli.
Yeah. Ukweli gani my brother?
Ogopa Mungu wako. Eh?
Hamna kitu kama hiyo.
Susumila hajakuroga.
Hamna kitu kama hicho. Mimi nina imani kubwa sana.
Na Mungu.
100%.
Eh.
Hata yeye pia ni mcha Mungu sana.
Mm. Ama nyote mwenda huko kwa Sumbawanga.
Jamaa mwingine juzi juzi ananiambia sije jamaa akakutia Freemason huyo. Unaona mshikana sasa.
Lakini vile Escobar, umekuja na ujio mpya.
Yeah.
Tumeona sasa hivi kuna ngoma umeachilia, labda utuambie ngoma ile inaitwaje na labda utupe pia ka chorus kidogo, alafu mwambie msikilizaji, mtazamaji anaipata wapi.
Yeah. Ya ngoma inaitwa Daily. Acha kwanza nikupe freestyle.
Ndiyo.
Baby nitakupenda daily, wendo wangu, roho yangu. Sitoweza kututenda daily, wendo wangu, roho yangu, uye. So ngoma inaitwa Daily, iko YouTube na iko Boomplay, iko Mdundo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo mashabiki wangu bwana, nataka sasa tuingie digital. Ama vipi?
Yes.
Kwa sababu wenzetu wako digital.
Yes.
Mashabiki wangu tuingie digital, mna stream katika Boomplay ili tupate hela fresh.
Ndiyo.
Ama vipi?
Mpunga.
Mpunga manake nikipata mpunga wewe pia utaridhika, manake mimi nitarejea tena kazini kule nikafanya michongo tena zaidi.
Sasa. Kweli.
Ama vipi?
Ehe.
Mdundo jamaa mnasikiza fresh nini? Masikiza tune pia nitafanya, nita make sure ngoma pia nimetia katika Skiza tune.
Nice, nice.
Ama vipi? Alafu pia kule maskani kule YouTube. Ama vipi jamaa mna subscribe kwa sababu naona bado niko chini katika hiyo numbers.
Ndio.
Nataka tuwe wengi. Na mimi naamini na mashabiki wengi more than 10,000.
Kabisa.
Yani wako wengi sana. Kwa hivyo nataka nyote msubscribe ama vipi, hata kama ni kwa Instagram watu wanifollow, pata kazi zangu nyingi ambazo zinakuja.
Kabisa.
Kuna kazi nyingi sana nimeshirikiana na machizi wengine, masela wangu.
Ndio.
So kuna kazi kama tatu hivi zinakuja back to back.
Moto.
Hata baada kama wiki tu kitu kinatoka. Yeah.
Wow, wow.
Kabisa.
Mimi nasema shukrani Escobar babake, na acha iwe hivyo basi, umerudi na umerudi kweli mzee.
Yam. Yeah.
Si ndio?
Kweli kabisa, cha msingi tuombe Mungu atupe uzima na afya fresh ama vipi?
Ndio.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwamba saizi nimepata nguvu zingine tofauti sana. So I'm back again.
Yes.
We back.